Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji unayefuatilia kipindi hichi bora kabisa katika channel ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika kipindi hichi maalum tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, lengo kubwa ni kuletea taaluma na taratibu hizo kwa bora kabisa kwake kutoka kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Naamini hapa mambo yamekuwa yako mazuri kabisa, na insha Allah naamini kwa huruma yake Allah subhanahu wa ta'ala mambo yatakwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim. Naam, awali ya yote kwanza naomba tumsalimie Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Baada ya kumsalimia tujue ni kitu gani ambacho leo katika kipindi hichi maalum tumekuletea ndugu mtazamaji. Kwa hapa nianze kwa kumsalimia Dr. Sheikh Yusuf Diwan, baada ya hapo tutakuletea jambo muhimu sana. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam Dr., vipi hali yako?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia katika hali ya hewa ya hapa na pale tunakutana na mazingira tofauti tofauti, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Mashaallah. Naam, tofauti tofauti. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Hapa napo tumepata kumsikia Dr. Sheikh Yusuf Diwan kwamba yeye yuko hai na yuko salama kabisa na afya yake iko vizuri zaidi, na anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia neema ya afya aliyojaliwa katika siku hii ya leo. Na mimi nikwambie ndugu mtazamaji, leo kuna kipindi ambacho mimi nafikiri wewe kitakuwa ni kipindi maalum sana na itakuwa ni utaratibu mzuri kabisa kwa ujumla wake katika hali ya kuweza kujinasua katika matatizo ambayo mimi naona binafsi katika dunia sasa hivi imeathirika kwa mtindo wa aina mbalimbali katika maisha ya mwanadamu. Na hapa nazungumzia suala kubwa la kuendelea katika masala ya kuwa mtu na mwenza wake, mtu na mchumba wake, mtu na mke wake. Kuna hatua mbaya zaidi zinazofikia mpaka mtu hawezi kuyafikia yale malengo aliyoyakusudia. Leo tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan na swali lake moja tu ambalo nataka nimuulize. Baada ya hapo, ndugu mtazamaji, tuwe makini katika kupata majawabu na majibu yaliyokuwa bora kabisa, ili tuweze kustafidi majawabu haya, na ikiwezekana uweze kufanya utaratibu huu ukiwa mwenyewe, na aidha ukishindwa, basi upo utaratibu utakaopewa Dr. Sheikh Yusuf Diwan ili mambo yaweze kwenda katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, hapa nina swali moja tu muhimu sana kwa ajili yako na mimi niweze kumfahamisha kwamba ndugu mtazamaji, hili swali litakuwa ni bora sana kwa watu wote kiujumla.
Ya Allah. Sahih. Sahih.
Na swali moja ambalo nataka nikuulize mwalimu, ni namna gani ambavyo tunaweza kupambana kabisa na kuondosha mashakili au maradhi mabaya sana ya kichawi ambayo haya yamewanasibu sana wachumba au watu ambao wanataka kuyafikia malengo ya ndoa zao, lakini ukiangalia harakati hizi zinakuwa zina mikwamo mikubwa sana, watu hawayafikii yale malengo ya kutengeneza uchumba. Je, ni uchawi wa namna gani hasa ambao umewaathiri watu hawa mpaka imefikia hatua ya kuweza kuwapelekea watu kutokufikia kupata uchumba wao, kufunga ndoa zao kwa ujumla? Hapa ili jambo lipo katika utaratibu gani, daktari?
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad, hiyo ni aina ya sihri, kwa maana uchawi ambao unaitwa sihru ta'tili zawaj, kwa maana ni uchawi ambao kanuni yake unaakhirisha na kuharibu mipango na taratibu za ndoa katika hali za namna hiyo.
Naam. Tayib.
Watu wengi sana ambao wapo katika uchumba wamejikuta wakipigwa aina za sihri hii na wakikuta uchumba unaishia kuharibika au unakuwa wa muda mrefu ambao haukamiliki na mfano wa hayo. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, siku ya leo nataka niyaeleze haya kwa ufasaha, lakini kadhalika nitoe njia iliyo sahihi ya nini mtu anaweza kufanya pale ambapo atapojiona yupo katika hali za namna hii.
Naam.
Kwanza, nini taarifu ya sihru ta'tili zawaj?
Naam.
Kwa maana taarifu ya uchawi huu wa kuharibu uchumba ni nini taarifu yake? Kwa mujibu wa wanavyuoni wanasema huwa nau'un min as-sihri yaqumu fihi sahiru bitasliti al-jinniyi as-sari'i ala imra'atin bigharadi al-hailulati bainaha wa baina zawaj.
Tayib.
Ulama wanasema sihru ta'tili maana yake ni nini? Wanasema hiyo ni aina ya uchawi, uchawi ambao atasimamia mtu ambaye anayefanya uchawi kutengeneza usaliti baina ya shaitani ambaye anayekuja na kumvaa mwanamke kwa malengo ya kuhakikisha hayatimii kwa mwanamke huyo malengo ya ndoa katika hali za namna hiyo.
Ndoa
Ndio utamuona mtu amesibiwa na aina ya shetani huyu, malengo ya ndoa yanakuwa hayawezi kutimia katika hali za namna hiyo.
kukamilika. Naam.
Lakini nini sababu yake? Wanasema wanavyoni, taslitu sahiri jinniyan au jinniyata ala mra'atin bihadfi tanfiri alkhutabi min zawajiha wa dhalika an tariqain. Wanasema wanavyoni ya kwamba sababu yake ni mtu mmoja mchawi anaweza akamsalitisha mtu mmoja, kwa maana mwanamke akasalitiwa na jini wa kiume, akawa kazi yake ni kuzuia wanamume wasije kumwoa binti yule, au akasalitiwa na jini wa kike, kazi yake ikawa anamfanya mwanamke huyu kuwachukia sana wanamume katika hali ya namna hiyo.
Mwanamume.
Na haya huja katika njia mbili.
Mbili. Tayib.
Njia ya kwanza, tazhidul mar'ati fi zawaj. Njia ya kwanza ni mwanamke kuwa anaakhirisha akhirisha swala zima la ndoa.
Ndoa.
Ndio ukimwambia nataka tufunge ndoa, atakwambia sio sasa, bado nipo kwanza, katika hali za namna hiyo. Ana tatizo huyo. Lakini kadhalika jambo la pili, watanfiruha minhu, lakini kadhalika na kuikimbia kabisa kinachoitwa ndoa.
Ndoa.
Kwa hiyo hata ukiwaona wale wengi wanakuambia wao ni kina mama material, yani mama wanaitwa kina nani wale wakina mama na ambao wanatoka katika ndoa zao wanaishi wenyewe na watoto wao. Hawa bila shaka inawezekana kwa kiwango kikubwa wakawa wana tatizo hili katika hali za namna hii.
Tatizo.
Lakini kadhalika wakarahiyatiha lahu, kadhalika na kumchukia sana mwanamume. Utamwona mtu anatamani kuolewa, lakini akija mwanamume inabadilika, inakuwa sio tena mapenzi yake kwa mwanamume huyo, inakuwa hasira, anaona kero, anaona balaa na mfano wa hayo.
Tayib.
Huyu tayari ana athari na mashakili haya. Wale rijal, na hasa kwa wanamume pia inaweza kutokea hali ya namna hii.
Naam.
Lakini njia ya pili, takbihu surati almar'ati fi nadhri alkhatibin almutaqaddimin.
Naam.
Maana yake ushaitani wa kichawi anapoingia katika mwili wa mwanadada, hata awe mrembo namna gani, awe mzuri namna gani, awe mwenye muonekano mzuri unaovutia kwa kiwango gani, basi huyu shetani anachofanya takbihu surati almar'ati ni kuibadili ile sura ya mwanamke, kuifanya kuwa ni sura mbaya, haivutii tena, haipendezi, haina mvuto fi nadhri alkhatibin almutaqaddimin, hasa kwa pale ambapo anapokuja kwake wachumba wakamtazama, wanamuona ni mtu mwenye mandhari mabaya katika hali ya namna hiyo.
Mbaya. Tayib. Mbaya sana. Naam.
Lakini kaan yadhhara rasuha lahum karasi himarin au gamus, yani kiasi ambacho inawezekana kabisa huyu shetani akatengeneza katika sura ya binti huyo au mwanamama huyo, ikawa mchumba anayekuja kumtazama anaona kama punda hivi au kama vile mnyama wa aina kadha, au akamuona si katika hali na mandhari ya kawaida katika hali za namna hiyo, au hayawani ma, au mnyama yoyote tu, au shaklin qabihin akhara, au umbo lolote lile baya ambalo halivutii.
Kawaida. Naam.
Sasa wanachofanya baada ya kumwona katika mandhari haya, fayanfiruna sari'an min albaiti duna ma audatin ilaihi, wataondoka baada ya hapo na hawatarejea tena.
Tena.
Ndio tumeona baadhi ya kina dada na kina mama, anakuja mtu kwa hari na hamasa akitaka kumchumbia na kumuoa, lakini baada ya kuonana naye na kuongea naye tu, basi yule bwana akishaondoka tu harudi tena, na habari zinakuwa zimeishia hapo. Wewe una tatizo, na katika tatizo ambalo ulokuwa nalo inawezekana umesibiwa na sihru ta'tili katika hali za namna hii. Sasa basi, baada ya kujua katika mazingira kama haya, Je, viashiria vya mtu ambaye alosibiwa na sihru ta'til vipoje?
Naam.
Hapa ndipo mahala nataka nitoe x-ray ili kila mmoja ajitathmini na kujikagua yeye mwenyewe, na akibaini haya anayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ni kuchukua jitihada za maksudi ili kumaliza hili tatizo, nawe mambo yaende vizuri biidhnillahi lkarim.
Tayeb. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Ndugu mtazamaji, hapa tumekwama katika nukta ambayo hapa viashiria ambavyo wewe binafsi unaweza ukaviangalia na ukaona hapa katika viashiria hivi mimi vinanigusa moja kwa moja. Katika viashiria hivi nichukue jitihada za maksud ili kuweza kuondokana na tatizo hili. Na tumepata mwanzoni kuona katika aina ya majambo ambayo mwanadamu umeathiriwa sana, na hapa ndo kwenye mashakili makubwa. Yupo mtu ambaye hususan tukisema kina mama na tutakwenda na kuna baba, alivyoeleza Dr. Sheikh Yusuf Diwan, zipo barua zikija kutolewa, wallahi ni mtihani. Ukija kuangalia nyumbani kwenu zipo barua zimepangana karatasi na karatasi na karatasi, lakini malengo kwako hayakamiliki. Huwezi kujichunguza kujiambia, je, nina kasoro gani? Nina tatizo gani? Kumbe ni sihiri ambazo tayari zimeshakutafuna na zimekuathiri katika asilimia kubwa. Lakini kuna akina baba pia wameona kabisa, ile nyumba mimi imenipendeza kabisa kwenda kutoa posa na kuweza kuchukua jiko maalum. Lakini moja kwa moja ukienda tu pale ukamwona yule mtu muhusika kamili, ukaona kabisa, mbona kama sie yule ambao nilikuwa nimemkusudia. Ile barua ilipofika tu basi hakuna kinachotendeka kitu cha aina yoyote ile. Sasa jichunguze kwa utathmini mkubwa hali ya juu, uone kabisa hiyo hali sio hali nzuri kabisa. Jitihada za maksudi ni wewe kuweza kumtafuta Dr. Sheikh Yusuf Diwan na kuweza kupata taratibu zilizokuwa bora kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyo ada na kawaida, jitihada hizi anazozifanya Dr. Sheikh Yusuf Diwan anazifanya ili wewe moja kwa moja uzifanye peke yako, na ikishindikana kuna ile kauli ambayo Dr. Sheikh Yusuf Diwan anapenda kusema, intushghilin nasa tagharam thaman. Kwa hiyo hali hii inakupelekea kwamba mimi nimeshindwa kufanya mwenyewe, basi naomba mwalimu wangu, shekhe wangu Dr. Sheikh Yusuf Diwan unifanyie kazi hii. Basi kuna utaratibu atakaokupa, mtafute kupitia mawasiliano hayo moja kwa moja. Naona katika skrini yako hapo, umtafute Dr. Sheikh Yusuf Diwan ili uweze kuwasiliana naye na akupe utaratibu wa namna gani ya kuweza kufanya kazi yako hiyo iweze kuwa vizuri, na hatimaye malengo yako yaweze kufika, ndoa zako zilizokuwa nyingi ziweze kukamilika, wachumba patikane, uolewe aidha uoe, na mipango yako ikamilike kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa chukua kalamu na karatasi, twende na pamoja Dr. Sheikh Yusuf Diwan tuone viashiria vya hali hii itakavyokuwa. Naam, Dr. Sheikh Yusuf.
Naam, viashiria vyake kwa mujibu wa wanavyoni wanasema, jambo la kwanza, bughdhul mar'ati lizawaji wa karahiyatiha lirrijal. Jambo la kwanza ni kwamba huyu mwanamke atakuwa na tabia ya kuchukia sana kitu ambacho kinachoitwa ndoa, wa karahiyatiha lirijal, na kuwachukia wanaoitwa wanamume katika hali za namna hiyo.
Ndoa. Wanaume. Tayib.
Yaani ukijiona wewe unachukia sana ndoa au unachukia sana wanamume, jitathmini, inawezekana tayari umepigwa katika sihru ta'til, hali ambayo itakayopelekea kwamba utazeekea nyumbani katika hali za namna hiyo.
Subhanallah. Nyumbani.
Hii ni hatari. Chukua hatua za maksudi kabisa kuondosha athari na mashaka haya, ili Allah akujalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Lakini kiashiria cha pili, kuthratul qalaqi fil yaqadha, ni mtu kuwa na wasiwasi sana wakati ukiwa macho, wal araqi inda naumi, lakini kadhalika anakuwa na shida sana nyakati za usingizi wako, yaani unalala kwa tabu, lakini wasiwasi unakuwa mwingi. Ni ishara inawezekana ukawa na sihru ta'til, ambao bila shaka ndiyo uchawi ambao unaharibu mifumo mizima ya ndoa au uchumba upande wako katika hali ya aina moja au nyingine.
Nyingine. Naam.
Lakini kadhalika kiashiria cha tatu, kuthratu shurudi dhihni, ni mara kadhaa ni mtu ambaye kujiona akili yake inakuwa haipo sawa, mara kwa mara inakuwa anajikuta mara yuko vizuri, mara hayuko vizuri, ili mradi anakuwa katika mazingira kama haya.
Haipo sawa.
Ni ishara na dalili ambayo inayokujuza inawezekana umepigwa na sihru ta'til, jambo ambalo litakalopelekea yoyote yule ambaye atakayekuja kuchumbia basi atakuwa anaondoka na harudi tena, kwa Sababu kuna baadhi ya nyakati akikuona kama mchumba wake anakuona uko vizuri, na baadhi ya nyakati anakuona kama ni mtu ambaye hajielewi huyu, katika hali za namna hii.
Naam. Tayib, tayib. Naam.
Kwa hiyo hii ni hali ya hatari kabisa. Lakini kiashiria cha nne, ashuuru bidhiqi sadri waliktiabi nafsi, kadhalika ni kuhisi kifua kinabana sana mara kwa mara, lakini na kujisi kuwa na msongo wa mawazo yaliyopindukia mipaka au yaliyopita kiasi katika hali za namna hii. Hii ni ishara inayokujuza inawezekana una tatizo la uchawi huu unaoitwa sihru ta'til. Lakini kiashiria cha tano, ru'yatul khatibina lilmar'ati fi suratin qabiha, ni kwamba wewe ambaye uliosibiwa na aina ya uchawi huu unaitwa sihru ta'til, bila shaka wale ambao watakaokuwa wanakuja kuchumbia, basi mandhari ya sura yako wewe mwanadada itakuwa inabadilika badilika kwenda kuwa sura mbaya, inayotisha, isiyovutia, haipendezi katika hali za namna hiyo. Ndio unaona mtu anadisapia, anaondoka zake. Ndio mtu atakwambia mimi wanakuja watu lakini hawarudi tena. Wewe umepigwa aina ya sihri inaitwa sihru ta'til katika hali za namna hiyo.
Naam.
Lakini kiashiria cha sita, wayumkinu an tara almar'atu alkhatiba fi suratin qabihatin aidha. Lakini kadhalika aina ya sita ni kwamba mwanadada yeye ndio inawezekana akawa anamuona kila anayekuja kumchumbia, anamuona mandhari yake mabaya, anamuona ni mtu asiyemfaa, anaona ni mtu asiyependezana naye, anaona ni mtu ambaye hana mvuto upande wake. Katika hali za namna hiyo, inawezekana umepigwa sihru ta'til katika hali za namna hii.
Naam.
Hivi ndivyo viashiria ambavyo vinatakiwa ewe ndugu yangu jitathmini wewe mwenyewe. Ukiona haya tunayosema unayo, chukua juhudi za maksudi kabisa kuweza kuondosha athari na mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini matibabu yake? Tunasema katika hali ifuatayo, qiraatu ruqya ni kusoma visomo tiba vinavyokwenda sambamba na aina ya sihri hii inaitwa sihru ta'til.
Naam.
Yani kuna visomo tiba vinavyokwenda sambamba na aina ya uchawi huu. Maana yake kuna visomo tiba vinavyokwenda sambamba na aina ya chawi zingine, na kuna visomo tiba vinavyokwenda sambamba na aina ya uchawi huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Zingine, naam. Uchawi huu, naam.
Sasa ukishasoma kunatokea nini? Fa in nataqa aljinniyu sari'u hawarahu almualiju hatta yukhrijahu. Bila shaka tunasema iwapo kama atapandisha katika mwili wake na akaanza kuzungumza huyo sheitani, basi ni vema huyu mualij, kwa maana mtabibu, aongee naye, amuhoji ili apate njia iliyokuwa sahihi na nyepesi ya kuweza kumuondosha katika mwili wa huyu mwanadamu.
Mwanadamu, naam.
Wa insharatil mar'atu birrashati au tanmil, iwapo huyu mwanadada ambaye anayefanyiwa visomo vinavyokwenda sambamba na uchawi huu ambao unaitwa sihru ta'til, iwapo atahisi mwili unatetemeka au tanmili, au akahisi mwili umeingia ganzi, nusihati bishurbi lmai lmaqrui alayhi ruqya walightisali minhu yaumiyan hatta shifai biidhnillahi taala. Tunamnasihi anywe maji ambaye yalosomewa maji hayo visomo bila shaka vinavyokwenda sambamba na aina ya uchawi huu, lakini na ayaoge maji hayo yaumiyan, yani kila siku, hata shifai biidhnillah, mpaka uchawi utapoondoka na kumalizika kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala, naam.
Hapa pia anatakiwa apate mkunazi, lakini kadhalika vile vile anatakiwa apate mtu anaitwa asunbur, lakini kadhalika anatakiwa apate mti ambao unaitwa albunduqu. Hii miti mitatu ni mujarabu sana, yani Mwenyezi Mungu namna alivyoijalia ina matirio bora kabisa, ina zile mada mujarab ambazo mada hizi zina uwezo wa kufanya ibitalu asihri, kubatilisha aina hii ya sihri hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, bilghusli wa shurbi yaumiyan, kwa kuoga na kunywa Kila siku biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
As-sihri, tayib. Naam.
Yupo ndugu yetu katika ardhi ya Uganda, yeye alisibiwa sana na mashaka haya mpaka amefikisha umri wa miaka 42 hajawahi kuolewa, na kila anayekuja kwake harudi.
Subhanallah. Allahu akbar.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa maisha yake kwa muda mrefu akiwa katika mazingira haya. Baada ya kupata habari zetu tukawasiliana naye, akatueleza mkasa wake, na sisi tukamwambia inshallah inawezekana. Akasema mimi uwezo wa kuja Tanzania sina, sasa itakuwaje? Tukamwambia mumkin, kwa maana inawezekana kufanya visomo tukiwa katika ardhi ya Tanzania, lakini pakaandaliwa huu utaratibu tukakutumia katika ardhi ya Uganda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Basi tukafanya hivyo alhamdulillah, kisha tukamtumia ule utaratibu katika ardhi ya Uganda alhamdulillah.
Naam.
Hivi tunaongea, huu ni mwaka wa pili yupo katika ndoa yake insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah. Wa ta'ala. Naam.
Neema juu ya neema. Lau kama kitafanyika kitu katika taratibu zake, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala hujalia kabuli na ijaba na mambo yakawa safi, na kila mmoja na mkono wake.
Amin.
Yani mkono wako ukipatia mahala husika katika zile dawa husika kwa tatizo lako husika, Allah subhanahu wa ta'ala anajalia ponyo, mambo yanakwenda vizuri biidhnillahi alkarim.
Al-Karim. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan kwa kuweza kutupa taaluma hilo kwa bora kabisa. Nami nikueleze ndugu mtazamaji, kipindi chetu kilikuwa kinakwenda katika anwani na namna gani tuna uwezo wa kuondosha uchawi ambao unaweza kuhairisha mambo ya watu, hususan katika masuala ya uchumba na ndoa kuweza kukamilika na kuyafikia malengo kwa ujumla, kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kipindi hichi kimekwenda kuangazia wewe ndugu mtazamaji kwamba ukajibaini na kujua kwamba viashiria vyako kumbe vipo katika namna hali ya fulani, kwamba ndani ya viashiria hivi na mimi dalili hizi ninazo. Kama dalili hizo unazo na mashakili hayo unayo, basi jitahidi sana kwa haraka zaidi kumtafuta Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili aweze kufanyia kazi yako katika utaratibu uliokuwa bora kabisa, na mambo yako yaweze kwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim. Na naamini katika hali hii mambo yako yataweza kusimama vyema. Unaona kabisa mkasa wa mtu ambaye aliweza kukata tamaa ndani ya miaka kadhaa, lakini ndani ya masiku machache tu nuru na mafanikio makubwa yameweza kupatikana, na mpaka sasa ni miaka miwili mafanikio kwake yako vizuri na ndoa kwake ipo katika mustawa na hali kwa bora, mapenzi yamezidi kuwa mazuri zaidi na hali iliyo shwari kabisa biidhnillahi alkarim. Je, wewe uhitaji fursa hii uipate? Je, wewe uhitaji kuwa katika ndoa yako? Je, wewe uhitaji kuipata nusu ya dini? Basi fursa ni ya kwako. Kama unaona kuna mashakili mengi, mtafute Dr. Sheikh Yusuf Diwan kupitia mawasiliano hayo unayoona katika skrini yako hapo, na uweze kumpigia moja kwa moja. Na fursa hii imetoka hata kwa watu wa nje ya nchi. Utaratibu huu ukiandaliwa, unaweza kutumiwa huko ulipo, ikiwa ni Marekani, ikiwa ni Ujerumani, ikiwa ni Uholanzi, ikiwa ni nje ya mkoa wa Dar es Salaam, basi unaweza kutuma moja kwa moja na mambo yatakaweza kwenda kuwa katika hali na musta uliokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim. Nam nikuambie kwamba mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kinachokujia hivi punde biidhnillahi alkarim insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.